OCD pamoja na maofisa pamoja na askari. Siku ya leo niliona ni vema tukutane tena kwa sababu kwa ajili ya kazi moja kubwa ambayo ilifanywa na vijana wetu, na tuwapongeze au kuonyesha kwamba tunatambua kazi kubwa inayofanywa pale panapotokea dharura mbalimbali. Hapa sisi tunajua tulipata changamoto hiyo ya mtoto kupotea, mtoto mchanga. Wakati huo ukweli ni kwamba watu wote hatukulala. Wakati vijana mnafanya kazi, mimi nilikuwa nimefunga, niko chumbani nawaombea. Na mimi na mkurugenzi naye alikuwa anasali. Kwa hiyo nikasema pongezi huwa hata mtu akipigiwa makofi huwa ni pongezi. Lakini hapa najua maafisa wadogo pamoja na askari wengine hata ofisini kwangu hamjawahi kuingia, si ndio? Sasa leo umeingia, ndio sasa kaeni kwenye makochi msibanane, hamko kwenye medani hapa. Niliona ni vema tu tuwapongeze, lakini nimshukuru mkurugenzi naye kwa moyo wake, aliona ngoja aangalie kwenye chungu kuna nini. Sasa mifumo yetu mnaifahamu mwezi huu, lakini nafikiri atakuwa kama sio ametoa mfukoni au ametoa wapi, lakini yote kwa jumla tunasema serikali inawapongeza maofisa pamoja na askari chini ya OCD kwa kazi kubwa waliofanya kuweza kumtafuta na kumpata mtoto mchanga aliyeibiwa. Lakini pia tufikishie salamu mpaka hata kwa RCO kwamba tumetambua kazi kubwa sana ambayo imefanywa na vitengo vyake, lakini hata afande RPC mwambie kwamba leo hii tunatamka kwamba tunaishi tukiwa na confidence kwamba tuna vijana, tuna askari, tuna maofisa ambao wana weledi na wanafanya kazi yao wakiwa wanajitambua. Mara nyingi mnafanya kazi kubwa sana na nzuri kwenye matukio mbalimbali, kwenye sherehe, kwenye ratiba za viongozi, kwenye Mwenge wa Uhuru, lakini hatujapata nafasi ya kupongezana, si kwa sababu kazi ile haitambuliki, lakini ni kwa sababu wakati mwingine tunapotimiza wajibu wetu, Waswahili wanasema mgema akisifiwa. Kwa hiyo tunatambua na kuelewa kabisa kwamba kuna kazi inafanyika, lakini hatuwezi kuwasifu kila siku. Siku zingine unatakiwa uendelee kufanya na kufanya na kufanya ile kazi mpaka siku moja itaiva, utajikuta umepongezwa aidha kwa promotion, aidha kwa kuitwa kama hivi. Kama siku ya leo ni vile tu ratiba zimetubana, lakini nafikiri mkurugenzi, tungeweza hata kuandaa chakula cha jioni, tukakaa na vijana wetu tukala, wakafurahi kwamba hii kazi ni ngumu, lakini kuna siku inaweza ikatupa furaha. Kazi ya jeshi la polisi ni njema, kazi mnayofanya vijana ni njema, usimamizi wako OCD tunaukubali, kazi nzuri sana unafanya. Kwa hiyo tukasema leo basi tuwashike mkono angalau tuwapongeze. Mimi binafsi nilipita pale kituoni baada ya ile tukio, nikatamani nione vijana, nilifikiri ni wawili tu walichakarika, kumbe ni wengi. Basi nikapita nikawasalimia nikaondoka. Basi leo tutawapongeza kwa bahasha ndogo ndogo. Ukikuta ina shilingi ngapi ni siri yako, wala usimwambie jirani yako. Lakini yote katika yote ni katika hali ya kuonyesha kwamba tunatambua kazi na mchango mkubwa waliofanya katika operation ya juzi.
Hatukutegemea kwamba kuna jambo kama hili linaweza likafanyika, kwa sababu wajibu tulikuwa tunautekeleza sisi ilikuwa ni wajibu wetu wa kazi yetu ya kila siku, lakini naona imempendeza zaidi mkurugenzi kwa namna kazi ilivyofanyika, kwa sababu hata na sisi tukio tulivyolipokea lilitushtua sana. Wakati mkurugenzi ananipigia simu ananiambia anaelekea hospitalini, na mimi nikatengeneza timu muda huo huo nikamfuata kule, na akaniambia wamefika. Kwa hiyo tukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwanza sisi tunafarijika sana kufanya kazi chini yako.
Umekuwa unatoa maelekezo mazuri, sio maelekezo yale ya kumkatisha mtu tamaa, lakini pia pale tunapokosea umekuwa unatusamehe na unaturekebisha. Tunafurahi kufanya kazi chini yako na umeendelea kutupa moyo katika utendaji, lakini pia umetuunganisha. Jana tu kwenye ile ziara walichokuwa nakisema sio walikuwa wanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, walikuwa wanaongea ukweli. Idara zote zilizoko katika halmashauri, katika wilaya yako hii zinafanya kazi kwa kupendana, kwa kushirikiana. Tumeona wakurugenzi tukiwa na shida ya masuala ya kiusalama, mkurugenzi yuko mstari wa mbele sana kutusaidia. Yupo radhi akose hata mafuta ya kwake kwenda kwenye kikao, lakini atupe sisi polisi tekeleze nini wajibu wetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeweza kututengeneza na tunaamini kwa namna unavyotupeleka na sisi tunaweza kuwa viongozi bora sana. Nakushukuru sana.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.